Struggle sana katika kutafuta,
Amen.
na inakusababishia kufanya mambo magumu makubwa kwa njia nyepesi. Laana inakufanya unakutana na mambo magumu, na pamoja na kutumika kufanya kazi katika mazingira magumu, bado haupati kitakachokutoa pale uende upate wepesi. Na kwa sababu ni wingu linatembea na wewe, na laana hiyo ya laana inakutoa kwenye listi ya wafalme, inakuingiza kwenye mnyororo ya watumwa. Kwa hiyo popote unapokwenda, ukitaka kufanya kitu chako mwenyewe kinakufa. Lakini ukiungana na mtu ambaye ana baraka, ndio unaweza kukaa kule nyuma yake. Usidhani hao watu hawajaanzisha vitu au hawapambani. Wanapambana na wanajaribu, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa nini? Laana.
Laana.
Unapotaka kuishi kama mfalme, unajikuta mazingira yanakulazimisha kuishi kama mtumwa vile vile. Umeelewa?
Amen.
Na kuna mambo ambayo watu wengi hawajafahamu. Wako wasomi wengi ambao wamesoma, wana vyeti, wana taaluma ambazo ni kubwa, lakini hawezi kufanya kitu chake mwenyewe. Ni mpaka atafute mfumo ambao ataajiriwa akae pale. Umeelewa? Apokee ule mshahara ambao anapimiwa, basi maisha yake yaweze kufanya nini? Yaweze kuendelea.
Kuendelea.
Kwa hiyo yanakuwa ni matokeo tu ya elimu yake, lakini sio baraka.
Ndiyo. Sio baraka yake.
Kwa hiyo mtu anakuwa amesoma, ile elimu yake imempa nafasi na analipwa kufatana na alichosomea.
Alichosomea.
Siku akitolewa kazini, hana pengine pa kwenda, hana kitu cha kufanya.